Ni siku nyingine tena, kama kawa kama kawaida, bado nipo ndani ya Botanic Garden inayopatikana Mnara Mbao, Migombani, Zanzibar, na hiki ni kipindi chako bora kinachoitwa Street Code. Jina ni Ali Ombeni Mwakila.
Nakupa wasia wangu wewe kama ndugu yangu, usijefanya ugungu, kamtunze mume wako, yeye ndiyo pepo yako, akiridhi yote kwako, kampe mengi mahaba mume wako ewe dada, ili ukija kuaga ruhusa upate pewa kwa shangwe na vigelegele, vitande viwe tele.
Leo nipo na warembo wawili ambao wanaimba kasida. Habari zenu
Nzuri,
za nyumbani?
njema pia.
Je, mmepata changamoto yoyote mpaka kufika hapa?
Sasa hivi tukia tulipotoka kule, kifupi hatujapata tatizo lolote lile. Tumetoka kule vizuri, tukafika hapa muda mwafaka.
Watazamaji wangependa kujueni historia yenu kwa ufupi na jina majina yenu kwa upande wa kasida.
Kwa majina naitwa Rukaiya Muhsin, ni mzaliwa wa Makunduchi na nipo na sasa hivi naishia maeneo ya Fuoni.
Kwa majina anaitwa Salmia Ali, ni mkazi wa Fuoni na mpaka sasa niko Fuoni.
Nyinyi ni waimbaji kasida. Je, ni kitu gani kilichowavutia au kilichowasukuma mpaka mkaingia katika sanaa ya kuimba kasida?
Kiupande wangu mimi, kwanza najivunia na sauti ambayo niko nayo, najivunia sana. Najua kuna wengi watasema labda watasema hichi kwamba sauti haipendezi, sauti yake iko hivi, lakini mimi mwenyewe kwanza najiamini na sauti ambayo niko nayo. Unajua siku zote hakuna mtu ambaye anapenda vyote kutoka kwa binadamu.
Bidada,
Kiupande wangu mpaka nikashiriki na mambo ya kasida, kuna rafiki yangu alinishawishi kwenye mambo ya kasida na akaniambia kwa sauti yako na kwa muonekano wako jinsi ulivyo unaweza. Basi na mimi nikajiunga naye kwenye kikundi cha
wana watu wanavyosema kwamba kasida bado ni mziki, na wengi wetu tunaishi kwenye maadili ya Kizanzibari na ya kidini zaidi, na swala la kasida linaonekana kama swala la kuibatilisha dini. Je, hilo mnalionaje kwenu nyinyi?
Ni kweli watu wanasema hivyo, ila kila mtu na jinsi anavyoamini. Imani tu inampeleka mtu sehemu sahihi ambapo tayari kishafahamu kwamba hichi kitu hichi ni sahihi, hichi kitu hichi ni wrong. Kiupande wa kwangu mimi nitasema kwamba kivyovyote vile wanavyosema watu kwamba ni mziki, lakini mimi kuna kitu ambacho mimi nahitaji kutoa ujumbe kutoka kwa wale, kupitisha ujumbe kwa wale watu wengine. Kwa hiyo mimi sihitaji usikilize ule muziki ambao unasema pale, lakini sikiliza yale maneno yangu ambayo tayari maneno yangu ambayo ninasema pale ambayo nayatamka.
Kwako wewe?
Upande wangu siwezi nikasema kasida ni mziki, kwa sababu kwenye kasida kunakuwa kuna mafunzo tofauti tofauti yanakuwa yanatolewa, hususan kwenye ndoa, kwenye talaka na mambo mengine tofauti. Kwa hiyo na hata ukisema kwenye mambo ya muziki, kizazi cha sasa hivi miziki yao ni Inapotosha sana kizazi, inapotosha sana jamii, tofauti na kasida. Upande wangu ni hayo.
Mmeweza kutuambia kwamba ni kaswida ni njia mojawapo ya kuelimisha jamii. Labda mngeweza kutuambia nyinyi ni waimbaji wa kaswida wa jukwaani ama ni waimbaji wa kaswida wa njia nyingine tofauti?
Kutokana na kipaji chetu ambacho tuko nacho, basi sie popote pale ambapo labda hata kwenye uwanja, kwenye maholi, kwenye shughuli kubwa kubwa hizo, basi sie popote pale
Tunapokea mwaliko.
tunahitajika, tunafika, tunapokea mwaliko.
Twende kwenye mapumziko mafupi, alafu tutaweza kurudi tena. Bado nipo na warembo wawili na bado nipo ndani ya Botanic, kipindi hewani ni Street Code. Mmeweza kusema kwamba katika uimbaji wa kaswida mmeanza kuimba tokea zamani. Labda mngeweza kutuambia ni vikundi vingapi mlivyopita na sasa mko kikundi gani?
Ni kweli tulianza zamani kwenye uimbaji huu wa kasda, maana kama mimi tokea na umri wa miaka 7 najishughulisha na uimbaji wa kasda mpaka sasa hivi nashukuru alhamdulillah, napanda panda kidogo. Kwa hiyo nashukuru miaka inakwenda. Na tumepita vikundi mpaka sasa hivi tushapitia vikundi vitatu. Tumeenda kikundi cha kwanza tukafanya vizuri, wakafurahia wenyewe, tukatoka tukaacha mafunzo ndani yake, tukaendelea kikundi cha pili tukafanya vya kufanya, tukaacha mafunzo pia ndani yake, na sasa hivi tumebakia katika kikundi kimoja.
Je, kwako wewe una maelezo zaidi?
Upande wangu mimi kasida nimeanzia chuoni, lakini sikuwa napendea mambo hayo kivile sana sana, nilijiegemezea sana kwenye mambo ya uigizaji. Baada ya muda fulani hivi besti yangu hapo akanipata akaniambia kuna moja mbili tatu tujiunge, basi nikawa naye mpaka sasa hivi.
Kwenye masuala ya kuimba kasida kuna nafasi nyingi sana ambazo tunazifahamu kama vile director, cameraman, editor. Je, katika nafasi hizo hapo nyinyi mko nafasi gani?
Mimi kwa mpaka sasa hivi kwenye kikundi changu ambapo nimechaguliwa mpaka sasa hivi ni shika fedha, na pia ni director pia kwa wale ambao kidogo wapo chini yangu.
Kwako wewe bibie.
Kwangu mimi nipo tu, lakini nakuwa sipendi sana kujiweka, sababu kila mmoja na jinsi alivyo. Wanapenda sana kujishusha chini mbele ya wenzangu, ila panapotokea dharura nakuwa napata kuwakaribisha nini kama hivyo. Lakini sana sana mimi nashughulikia na mambo ya location, mambo ya mavazi nini, hapo ndo ninapojishughulisha sana mimi kwenye mambo hayo.
Je, mpaka sasa mumebahatika wanafunzi wangapi kwenye kikundi chenu?
Tokea tuanze tushabahatika, yani tushapata wanafunzi watatu. Ni sisi wawili, kuna mwingine ambaye kapata dharura kidogo hakubahatika kufika hapa.
Twende kwenye mapumziko mafupi na tupate tangazo fupi ili tuweze kuendelea. Tumerudi tena kwenye kipindi chetu hewani cha Street Code. Na mpaka sasa kwenye upande wa kasida, je, mnatungiwa ama huwa mnaandika wenyewe?
Kwenye upande wa kasida mpaka sasa hivi tunakuwa tunakaa wenyewe tu, tunatunga kasida alafu tunakuwa tunampelekea mwalimu wetu, anapata kama kuna sehemu tumekosea anatukosoa, hapa andikeni hivi, hapa fanyeni hivi, kisha tunaenda zetu studio yetu tunatunga kasida zetu.
Unajua nini ni wanawake?
Na huwa mnaenda katika mastudio tofauti kwa ajili ya kurekodia nyimbo zenu. Je, changamoto gani mnazipata kwenye mastudio hayo iwapo mtengeza biti ni mwanaume?
Kwa mpaka sasa hivi hatujapata changamoto yoyote, kwa sababu ni studio yetu ni moja tu, na kwenye wanotutengenezea biti pia ni mwanafunzi mwenzetu, tuseme mwanafunzi ama mwalimu, maana yupo kwenye sekta zote mbili. Ndio hivyo.
Na je, kwenye uimbaji wa kasida ni changamoto gani mlizoweza kuzipata mpaka sasa?
Changamoto ziko nyingi na haziepukiki, lakini tunajitahidi ile tufikie lengo. Unajua ukiacha kitu kwa sababu changamoto, huwezi ukafanya chochote, kwa sababu kila kitu kina changamoto. Hata liwe jambo zuri basi ni changamoto. Kwa hiyo kifupi tunazikabili hivyo hivyo tu kwamba tufikie lengo basi, lakini changamoto haziepukiki na zipo zimejaa tele.
Je, akiweza kutokea mdhamini yoyote kukudhaminini katika jambo mnalolifanya la kuimba kasida, ataweza kukupateni kivipi?
Ni suala zuri ambalo tunaweza tukapata njia ambayo inaweza ikatupandisha juu. Niseme asante. Kupatikana kwetu sisi kwenye namba, siwezi nikatoa namba kwa sababu unajua ndo maisha yetu sisi sasa hivi yapeleki mengine mengine, lakini niseme tupo kwenye group sasa hivi ambalo linaitwa Hakuna Matata Group. Unaweza ukatupata katika grupu hilo. Kifupi ni kuingia YouTube ukatafuta kikundi hicho hapo.
Twende tena katika mapumziko mafupi, alafu tutarudi tena baadaye. Tupo ukingoni mwa kipindi chetu cha Street Code. Na je, mpaka sasa mmeweza kutoa kazi ngapi ambazo zinafahamika na kujulikana kwenye jamii?
Mpaka sasa hivi ni kazi mbili tu ambazo tayari tushazitoa. Ila katika kuimba tayari tusharekodi kama kazi 5, lakini kwenye kutoa tushatoa kazi mbili tu mpaka sasa hivi. Na hiyo inakuwa ni kutokana na udhamini, hatujapata mdhamini wa kutuongoza ili tusambaze kazi zetu. Kwa sababu lazima patumike pesa pale ili nifike juu, ili tu zionekane kazi zetu zinakuwa kuwaje.
Na je, akitokea mdhamini yote kukudhaminini, ni kitu gani ambacho mnakihitaji ambacho kinakupeni changamoto sana kukipata?
Yaani ni vizuri zaidi na ninapendelea hilo kwa yule mtazamaji ambaye anatuangalia, basi naomba alishikilie sana hili kwa sababu ni muhimu zaidi, niseme labda kuliko yote. Tuna changamoto, yani kuna vitu kwenye kushuti, kwenye mavazi, kwenye kutoa
Sana sana mambo ya usafiri.
usafiri pia.
Ya.
Kifupi ni yani ni mambo ambayo tunaomba kwa yule mtazamaji ambaye anaangalia basi ashikilie hichi hili kwa sababu tuna shida hiyo.
Mnawashauri nini wazazi ambao wanawakataza mabinti zao na vijana zao kuto kuingia katika masuala ya kuimba kasida?
Kutokana na wazazi wetu wa sasa hivi, ama niseme labda wa zamani, kifupi ni jamii ni nani zote kwamba wanawakataza watoto zao wasiingie kwenye masuala ya uimbaji kasida, lakini mimi nawashauri wazazi kwa sababu wazazi wanaangalia, wanasikiliza, hawaangalii kile kilichopo. Wanasikiliza kwamba inakuwa hivi inakuwa hivi, kumbe sio sahihi. Lakini usahihi ni kwetu sisi. Je, watuulize kwanza kuna kitu gani na kitu gani mpaka mwanangu ajaingie hapa. Kwa hiyo mimi nasema tu labda wazazi tu waruhusu watoto, madada, watoto zetu, ndugu zetu waruhusu washiriki katika kazi hizi, kwa sababu inaingia pesa. Nashukuru hapo inapatikana pesa pia. Na kiufupi ni kujua changamoto, ni kujua mambo mengi ambayo yapo katika jamii. Kwa hiyo nawashauri wazazi ama naomba wazazi waruhusu watoto zao pia tushirikiane na sisi pamoja.
Na kwa hilo, kwako wewe hilo swala unaweza kulielezea vipi?
Kiupande wangu Wazazi wengi wanapenda kuwazuia watoto wao kwenye mambo ya kasda, kwa sababu kwa mfano ukitokea shughuli na shughuli na mambo mengi, unaweza ukaenda asubuhi saa ngapi sijui, alafu mkachelewa kurudi, na hususan mtoto wa kike kuchelewa kurudi kwao kidogo ni mtihani. Hiyo pia ni changamoto ya kwanza inawafanya wazazi wetu wasiwaruhusu watoto wa kike kuja kujiunga katika kasda. Pia wanaona kujiunga mambo katika kasda hayo ni utovu wa nidhamu. Kuna baadhi ya wazee wanaamini hivyo, sababu sijui mara wanasema oh, kasida za sasa hivi ni taarab, sijui kasida za sasa hivi wanakata vipande kwenye nyimbo. Kwa kila mmoja na mzazi na maoni yake, ila kwa ushauri wangu mimi na washauri wazee wawaruhusu vijana wao waje kujiunga na sisi ama wakajiunge na sehemu nyingine ili wapate waendeleze vipaji vyao. Ndio hivyo.
Na tumemaliza kipindi chetu cha Street Code. Tumepata kujua vingi kuhusiana na uimbaji wa kasida na changamoto katika uimbaji wa kasida. Kwa ulikuwa nami Ali Ombeni Wakili.